Ugonjwa wa kisukari ni hali ya kiafya ambayo inatokea wakati mwili unashindwa kudhibiti sukari mwilini. Na hii inatokea pale ambapo kuna homoni ya insulin ambayo inatengenezwa kwenye kongosho inashindwa kutengenezwa ya kutosha, au mwili wenyewe unakuwa unashindwa kuitumia ile insulin ambayo inatengenezwa na kongosho. So hapo ndo inatokea changamoto au tatizo ya afya ya kisukari. Na kwenye kisukari kawaida tuna aina mbili ya kisukari. Kuna kisukari aina ya kwanza na kisukari aina ya pili. Na katika hii kisukari aina ya kwanza hutokea ambapo kinga ya mwili inashambulia na kuharibu zile seli zinazotengeneza insulin mwilini. Na hivyo kongosho pale inapoharibiwa, insulin inakuwa haitoki ya kutosha au haitengenezwi ya kutosha na kongosho. So hivyo tunapata insulin aina ya kwanza. Na katika hii insulin aina ya kwanza, mara nyingi hatujui chanzo ni nini, lakini kuna vitu ambavyo vinachangia. Mojawapo ni urithi, mengine ni mazingira. Urithi maana yake genetics, watu wanarithi ugonjwa. Lakini katika hii sukari aina ya pili ni kwamba insulin inakuwepo au inatengenezwa, lakini inakuwa haitoshelezi au haitumiki ipasavyo. Na hii inatokana na menendo yetu ya tabia ya tunavyoishi, chakula, vinywaji tunavyokunywa, kuto kufanya mazoezi, hivyo vyote hupelekea unene au uzito uliopitiliza. Vyote hivyo inaleta hii sukari aina ya pili. Kiwango cha sukari kawaida mtu ukipima, ambacho kama hujala, yani umelala ile asubuhi umeamka hujala chochote, kinatakiwa kiwe kati ya 3.8 mpaka 6 au 5.9 hapo kama hujala. Ukiwa umekula sukari yako haitakiwi kuzidi 7, wengine wanasema mpaka 7.8, haitakiwi kuzidi kwa kiwango. Insulin kwa Kiswahili ni insulin hivyo hivyo, lakini ni hormone ambayo inatengenezwa kwenye kongosho, ambayo kazi yake ni kudhibiti sukari mwilini. Kukinga kwa mama na yani kutoka kwa mama au baba kwenda kwa mtoto, mara nyingi ni kwa jinsi wanavyoishi maisha yao, ili na wenyewe wasipate hiko kisukari. Lakini kawaida vitu vya kurithi havinaga kukinga, yani vinatokea vyenyewe bila kusema kuna kitu kifanya au utamrithisha mtoto, kwa sababu tayari hata yeye kwa namna nyingine au moja, yeye pia amerithi kutoka kwa wazazi wake. Ndio. Sasa kisukari kama kisukari kuna dalili kuu tatu na kuna nyingine dalili ambazo zinafanana. Ya kwanza tunasema mtu mwenye kisukari huwa anakojoa mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, mtu anakuwa na kiu kupita kiasi. Kila saa anajihisi yeye ni mtu wa kutaka kunywa maji, anasikia kiu sana. Chengine pia anakuwa na njaa iliyopitiliza. Njaa iliyopitiliza, kila saa anajisikia yeye ni mtu anataka kula tu. Ametoka kula, muda mchache umepita, anataka kula tena. Dalili nyingine kuna kuchoka. Ufanye kazi lakini wewe unajisikia mwili wako tu umechoka. Chengine pia kuna kupungua uzito bila sababu. Unakula vizuri lakini unajiona tu kila siku mbona napungua. Na kuna dalili ya matatizo ya kuona. Yaani wewe umekaa zako lakini kadri muda unavyoenda unaona ile nguvu ya kutokuona inapungua, nguvu ya kuona inapungua. So na nyingine unakuwa unapata maambukizi ya mara kwa mara, especially kama unaweza ukajiona unapata UTI sana. Wewe kila ukienda hospitali una UTI. Basi tunashauri kuwa ukiona hizo dalili ufike kituo cha afya cha karibu ili upime, wafanye vipimo na upime sukari ili wajue kiwango chako cha sukari. Sasa mkojo inategemea na wingi wa maji yanayokunywa. Unaweza ukakojoa mkojo wa kawaida na unaweza ukakojoa mkojo ambao ni wa njano. Lakini na kwamba tu ndani ya muda mfupi unakojoa kupita kiasi. Sasa rangi ya mkojo inategemea pia na maji.
Ukinywa maji mengi utapata mkojo ambao ni clear, lakini usipokunywa maji ya kutosha utaona njano, nyingine inakuwa kama Coca-Cola hivi fulani, lakini hiyo ni maji kwa ajili ya maji na haihusiani na sukari. Sawa, asante. Kisukari ina madhara mengi. Madhara yake yanaanzia kichwani mpaka chini miguuni. Madhara ya kwanza tunasema mtu wa kisukari ni rahisi au anaweza kupata kiharusi au stroke. Sukari inaleta stroke. Madhara ya pili, sukari inaleta upofu au kutokuona. Macho yanaharibika. Pia sukari inaweza ikaleta magonjwa ya kinywa au hata kuoza kwa meno. Chengine, sukari inaleta magonjwa ya moyo na shinikizo la damu, pressure. Sukari inaletea. Chengine, sukari inaharibu figo. Mtu ambaye ana kisukari ni rahisi kuua figo zake, na hivyo hata inatokea kuna muda wanakosa hata mkojo kwa sababu ya sukari. Pia sukari inaleta uharibifu wa mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu, mtu anapata ganzi sana, na wengine hata wanaweza akatembea hana viatu akakanyaga kitu wala asisikie. Mwisho wa siku kutengeneza kidonda, kile kidonda kinakuwa kikubwa kwa sababu ya sukari, kinashindwa kupona na baadaye kinatokea mtu anakatwa miguu au vidole. Katika kitu ambacho kinapelekea kwa wingi au kwa asilimia kubwa matatizo ya figo ni sukari, ukiachana na dawa za kienyeji. Ugonjwa ambao unaleta tatizo la figo ni kisukari. Ndio, mwenye mzito zaidi ni kwamba anakuwa anaichosha kongosho yake. Ukiichosha kongosho, ile insulin inashindwa kutengenezwa ipasavyo. Ikishindwa kutengenezwa ipasavyo, lazima mtu upate ugonjwa wa kisukari.